Tutajifunza roho ya pendo. Na moja kwa moja tutasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 16. Tutasoma hapo mstari wa 14. Tumefika kule nyuma mpaka maharusi wana Bible. Sasa wewe hauna Bible, sijajua umetokea wapi. Roho wa Mungu, asante mchana wa leo. Haya maneno yatajaa mafunuo kwenye nafsi ya kila mmoja. Damu na nyama na mishipa na misuli itasikia maajabu ya sheria zako, navyo vitaungwa na neema yako na kuwa kamili. Sante kwa kubadilisha sura na namna ya mwendo wa maisha wa kila mmoja, katika jina la Yesu, amen. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 14. Tumefika. Moja, tusome.
Mambo yenu yote.
Tunajifunza roho ya pendo. Kupenda sio hiari. Mwambie jirani yako, hauna hiari katika kupenda. Una hiari ya kuchagua chakula. Unaweza kukataa kuku ukala mchicha. Lakini swala la kupenda halina uchaguzi. Sisi kwetu wana wa ufalme, kupenda ni kwa lazima kama mwanadamu anavyohitaji oxygen. Siku unapoanza kupenda ndiyo siku unayoanza kuishi. Biblia inatuambia tuyatende mambo yote tukiwa katika. Hili neno katika lina maana nzito kwenye mstari. Tuyatende mambo yote tukiwa ndani ya upendo. Ndio tafsiri ya hiyo andiko hapo. Kwamba usifanye kitu kwa Mungu bila upendo. Usifanye kitu juu yako bila upendo. Usifanye kitu kwa ndugu bila upendo. Usifanye kitu kwa jirani bila upendo. Kwa sababu kuna tofauti pia ya ndugu na jirani. Ndugu ni huyu uliyezaliwa naye katika Roho Mtakatifu. Lakini tunaposema jirani ni mtu yeyote anayetokea kwenye maisha yako. Anasema kila ulifanyalo, iwe usiku iwe mchana, uwe mlimani uwe bondeni, fanya katika upendo. Mwambie jirani yako, fanya mambo yote katika upendo. Hata ulivyokaa na mimi hapa, kaa na mimi katika upendo. Nijisikie salama. Upendo ndiyo sababu ya kuishi. Kwa maana ipi? Tunaishi ili tupende. Hii ndio sababu nzito ya kuishi. Tuko duniani hapa ili tupende. Kama hatuna upendo, hatuna sababu ya kuwepo. Tutasoma maandiko. Fungua pamoja na mimi Luka sura ya 10 mstari wa 27 na 28. Kupenda ambako ndio sababu ya kuishi kuna viwango vyake. Katika swala la kupenda kuna maelekezo kwamba Hatupendi vyovyote. Mungu Baba kwa Roho Mtakatifu analifundisha kanisa. Anasema mpende Bwana Mungu wako, moja, kwa roho yako yote; mbili, kwa moyo wako wote; tatu, kwa akili zako zote; na nne, kwa nguvu zako zote. Anasema na umpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hatupendi kama tunavyotaka, tunapenda kama tulivyoelekezwa. Kuna tofauti ya kupenda. Kuna kitu duniani kinaitwa na kupenda. Kule kupenda ambako ni asili ya kibinadamu, kwamba nimezaliwa na mwanamke alafu napenda. Leo hatuko hapo kuzungumzia hilo pendo la mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Ili umpende Mungu kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa roho yako na kwa moyo wako, na umpende jirani kama nafsi yako, lazima pendo liingie. Hatumpendi Mungu kwa pendo la kuzaliwa. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako kuna pendo la kuzaliwa. Kwa hilo halina uwezo wa kumpenda Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kule nyuma. Kwa nini hilo pendo lisitoshe kumpenda Mungu? Kwa sababu hilo pendo la kibinadamu asili yake sio Mungu. Asili yake sio Mungu. Ndio maana leo nikikwambia nipe tafsiri ya kupenda, kila mtu hapa atakuja na tafsiri yake. Kwa sababu lile pendo la kibinadamu ni zao la kihisia. Ni zao la kihisia. Muulize jirani yako, unajisikiaje sasa hivi? We unafikiri anavyojisikia sasa, ikifika jioni anajisikia hivi hivi? Lile pendo la kibinadamu huwa linajaa, huwa linapwa. He? Kupwa. Yes. Bwana asifiwe. Kuna kitu kinaitwa phileo love. Na kuna kitu kinaitwa agape love. Hivi ni vitu viwili tofauti. Agape love ni pendo lisilo na masharti. Phileo love ni pendo lililojaa masharti. Kukiwa na maudhi limechomoka. Kukiwa hakuna kueleweka kitu fulani limechomoka. Kukiwa na ugumu limechomoka. Kitu yani alitaki kukutana na ugumu. Likutana na ugumu linakwama. Likutana na kitu kibaya linakwama. Ni pendo phileo, ni pendo dhaifu mno. Wala mimi na wewe hatupaswi kutembea na phileo love. Ukiwa na phileo love, kinachokutokea unakuwa na kiburi. Manifestation ya pendo la kibinadamu ni kiburi. Bwana asifiwe. Unajiona mimi ndio mimi. Oh God.
Maisha. Phileo love ni pendo nyonge. Pendo nyonge unatakiwa ulitupilie mbali, kwa sababu sio chaguo la Mungu Baba wewe kutembea na phileo love. Sikiliza, phileo love ina tabia zote za kibinadamu, zote za kibinadamu. Ndani ya phileo love ndiko mahali ambapo kuna chuki. Kwenye phileo love unaweza ukambusu mtu na ndani huku unamuua. Muulize Yuda, alimuuza Yesu kwa kumtambulisha kwa busu. Mabusu yako mengi, lakini mabusu hayo sio maana ya kupenda. Oh, kuna watu hapa mliwahi kubusiwa, sasa hivi wao waliowabusu hamtaki hata kuwaona. Ndani ya phileo love kuna maumivu yanazaliwa kutokana na mapito uliyoyatarajia kuyapata kwa huyo uliyompenda au yaoni, na kinachozaliwa ni uchungu usioisha. Kuna watu walikaa kwenye penzi wakaona ni penzi, alikuwa penzi lilikuwa ni phileo. Leo unatembea moyo umeushikilia, moyo umeushikilia. Ukitaka kulala inabidi ulale taratibu kwa sababu una maumivu ya kutosha. Kuna watu wako Ocean Road pale, matokeo ya phileo love. Watu wamebeba uchungu, adhabu ya mapenzi, kwa sababu hawakujua kwamba kupenda kwa mwanadamu sio penzi lenyewe. Ili penzi na mapungufu lina udhaifu mkubwa. Oh, haleluya. Ndani ya phileo love kuna mlango au milango ya mapepo. Ndani ya phileo love, hapo ndipo mapepo yanapofanya kazi, kwa sababu ndani yake kwenye hayo mapenzi kuna ugomvi, kuna hila, kuna husuda, kuna kuchukiana, kuna kusengenyana, kuna kila aina ya uharibifu. Ndio maana unaona watu wanasema wamependana, lakini lazima watembee kwa waganga wa kienyeji. Kuna nguvu za mapepo katika hilo penzi linaitwa phileo. Sisi kama kanisa hatuwezi kudumaa katika penzi la kibinadamu, kwa sababu Roho wa Mungu amekuja sasa ili tuanze kuishi kupenda. My God. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako, kwa nguvu zako, kwa moyo wako, kwa akili zako na jirani yako kama nafsi yako. Sasa lile penzi ile la phileo aliwezi kumpenda mwenzangu kama nafsi yangu. Huwa lina agenda. Anapenda ili anufaike. Nampenda mtu fulani, lakini na agenda ya kupata. Kuna kitu nataka, kuna kitu nataka, nikipata hicho, nikipata hicho. Ndio yule mwana mpotevu kwenye Biblia yako Luka 15. Alienda mjini akapendwa na kila mtu. Kumbe walikuwa hawapendi mtu, walikuwa wanapenda pesa. Siku pesa ilipomwishia ndipo alipokuja kujua kwamba sijawahi kupendwa. Hakuwepo hata mtu wa kumkaribisha hata chakula. Alianza kujishibisha kwa masazo ya nguruwe. Na mko watu hapa mnafuga nguruwe, nguruwe haachagi kitu.
Wakati nguruwe anakula na yeye alikuwa ananyang'anyiapo ili aweze kusurvive. Akajikuta katika hali ya kukaa kwenye banda la nguruwe siku zote, lakini alikuwa na kila kitu. Waliomgharimu ni watu waliosema wanampenda. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, wewe watu wanaokuja kwenye maisha yako wanataka nini? Wanataka nini? Unapokuwa na phileo love, huwezi kumpenda Mungu. Utajikuta unang'ang'ana na vitu vya Mungu. Oh. Unakuja kanisani akupe mtoto. Unakuja kanisani akupe mume. Unakuja kanisani akupe afya. Unakuja kanisani akupe utajiri. Unakuja kanisani akupe, lakini wewe moyo wako uko mbali. Ni pendo linaloelemea kwenye vitu. Na Mungu anataka ushirika. Anataka akae ndani yako na wewe ukae ndani yake. Anataka ushirika wa mapenzi. Akishakuwa na ushirika wa mapenzi na wewe, ndivyo vyote alivyo navyo vinakuwa mali yako. Ukichukua vya Mungu bila yeye, unavipoteza. Unavipoteza. Kwa sababu mashetani wana kawaida ya kufanya ukaguzi. Ukishayatoa hayakubali. Yanasema tunarudi. Tunarudi, kwa nini tusikae tena? Kwa nini? Yanaanza kuchungulia, kuna nini humo? Kuna nini? Kuna nini? Yakikuta kuna vitu vya Mungu haviwazuii kuingia. Lakini vikimkuta master of the earth and heavens, hapo wanashindwa, wamepata kibano. Lakini wakikuta vitu vya Mungu, eti umepona tu, una mume tu, una mtoto, wanaanza sarakasi zao. Cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Mungu anataka tumpende. Haleluya. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Ili penzi halina uongo. Halina uongo. Kukaa kuanza kumdanganya dada huyu, yani nimekuzimia na kupenda. Oh, huyu. Alafu tena ukienda kwa huyu, oh my God. Yani yeah. I cannot live without you. Hey, huyo umemwacha. Mwingine tena, oh, even I cannot eat without you. Oh, since last night, oh, I didn't eat anything. I'm emptying my stomach just because of you. Oh, just receive my love. I love you so much, so, so. Haujaambiwa peke yako mtumishi. Maneno yanatofautiana, lakini uongo. Oh God. Kwa unakuwa kama nyuki, eh? Nyuki hakuni ua moja. Eh? Aki ngo, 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 ngo. Hilo ni phileo love. Hapo hakuna penzi la kiungu. Kwa hiyo watu wote hao watano umeweka standby. Oh God, ni vita kubwa. Ni vita kubwa. Hao wakijuana unaweza wewe mwenyewe ukaondoka. Nakwambia, hao wanawake unaowadanganya wakijuana unaweza ukawa matatani. Ndani ya kanisa hakuna operation ya phileo love. Hapa kuna agape love. Oh, lenyewe linasema kweli tu. Linasema, my God, linasema kweli tu. Mtu kabla hajakwambia nakupenda, amemuomba Roho Mtakatifu, amepata mafunuo ndani. Oh, anauona mwisho tangia mwanzo.
Anakuona vile ambavyo unafaa kuwa mama wa watoto wake, mama wa mama yake, mama wa ndugu zake, mama wa rafiki zake. Umejaa ndani. Roho Mtakatifu anampa confirmation, anasikia green light. Green light, ndio yeye, ndio yeye. Anakuja. Oh God. Anaanza kuambia, ndani yangu ninajua wewe ndo mke wangu. Sina haja kuchezea, sina haja ya kukutesa. Najua wewe ni rafiki yangu, mke wangu. Naomba hili jambo uliombee. Ninajua Roho wa Mungu atakusemesha. Jamani, ajenda ya penzi ina Bwana. Sio habari tu ya macho, sio kuona tu vinavyoelea. Ajenda ya penzi ina Bwana. Ndio maana Isaka, unajua Isaka ni mtu wa kujifunza kwake vitu vingi. Isaka ndio mwanaume ambaye hakuoa wanawake wengi kwenye Bible. Alioa mwanamke mmoja tu anaitwa Rebeka, mmoja tu. Isaka ndio mwanaume aliyezaliwa kwa neno, akaishi kwa neno. Alimpata mke wake kwa neno. Siku anaenda kuchumbia, yeye hakwenda. Sijui Eric kama uliendaje, Bwana anakuona. Ibrahimu anamtuma Eliezeri, anamwambia nenda kamchukulie mtoto wangu mwanamke kutoka kwenye jamaa ya Mungu, jamaa yangu. Yule mwanaume anaenda Eliezeri kwa maombi, kwa maombi. Akwenda kwa kuangalia vinavyoonekana. Jamani, vinavyoelea vyote sio dhahabu. Akamwambia Roho Mtakatifu, nikimwambia huyu mwanamke anyweshe, anipe, anyweshe ndama wangu, amini ngamia wangu maji, akawanywesha wote, ndipo nitajua huyu mwanamke ndiyo yule aliyeinuliwa kwa ajili ya bwana wangu. Sikiliza, Rebeka akamkaribisha nyumbani, akawaambia wazazi wake, mahari imetolewa, mwanamume hajawahi kumuona. Oh, hajawahi kumuona kwamba Isaka ana chongo au Isaka ana pengo au Isaka ni Bryson, hajawahi kuona. Anakubali kuolewa na mwanamume hajamuona. Moyo umeshikwa na Bwana, divine connection. Bible inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha. Wakiwemo na wao wanandoa ni wanadamu, hawawezi kutenganisha. Kwa ndoa muunganishaji wake ni Bwana, sio bidii zangu, sio utaalamu wangu wa kuona. Sasa hivi unasema uangalie, uangalie uone, utaona nini? Utaona nini? Hata tako la kununua lipo. Jehova Shama. Unataka la saizi gani? Lipo tako limetulia, limetulia na hisi lake lipo. Tako liko Kariakoo. Sio China, Kariakoo. Mpaka sasa hivi goba yapo. Wewe mtaalamu wa kuangalia shape umekwama. Nakwambia umekwama. Bible inasema Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Mungu anaangalia moyo. Kuna mtu aliwahi kuoa mwanamke, ana sura kama Bikira Maria yule anayechorwa pale. Sura haina kipele. Nyusi zimechongwa, zimeenda shule, nyusi zimekubali. Jicho, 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 unyusi wake haujapigwa maskara, mwenyewe tu ni mweusi umeenda juu pale. Jehova, huwezi kuishi frame. Muonekano wa nje sio kila kitu.
Sijakwambia usiangalie muonekano wa nje, lakini muonekano wa nje sio kila kitu. Lazima uwe kama Mungu, unaanzia ndani kwenda nje. Bwana asifiwe. Kama hivi Eric leo ameanzia ndani kwenda nje. Hatuna muda kuelezea sifa za Mese, lakini kama tungezielezea mngenielewa ninavyosema ameanzia ndani kwenda nje. Haleluya. Sasa tuangalie penzi la Mungu linaingiaje ndani yetu. Linaingiaje? Kwa sababu lazima liingie, lazima liingie. Soma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7.
Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema wapenzi, anatuita sisi hapa wapenzi kwa sababu tayari yeye pendo liko ndani yake. Kwa kila ambaye ameitwa kwa jina la Bwana, yeye anajua huyo naye ni mpenzi wake. Anasema wapenzi, tupendane. Tupendane kwa nini? Kwa sababu ili penzi tulilonalo limetoka juu. Sio penzi la bibi, sio penzi la babu, sio penzi la kurithi. Usemeke na kujisifia, jamani, yani kwetu bibi yangu alinirithisha penzi. No. Ili penzi sio la kurithi. Useme kwamba bibi yangu alipotaka kufa akaniambia, mwanangu, pendo langu hili hapa ninakupa, ninakupa. No, haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Pendo latoka juu, latoka kwa Baba. Origin ya pendo sio ulimwenguni. Origin ya pendo inatoka juu, iko juu ya vyote, mamlaka ya juu ya yote, uweza juu ya yote, na hili pendo liko juu ya kila shida. Mwambie jirani yako napenda. Mwambie uko salama, umekaa na mimi hapa. Usikie harufu. Muulize usikie harufu ya kupenda hapa. Ili pendo cha kwanza linatoka juu. Sasa cha pili tuangalie. Soma pamoja nami Warumi 5:5. Warumi 5:5.
Na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Bwana asifiwe. Anasema tumaini alitayarishi. Tumaini alileti maisha ya woga. Tumaini alileti maisha ya mahangaiko. Kwa kuwa pendo la Mungu limekwisha. Limekwisha. Haleluya. Sio lita. Lita limekwisha kumiminwa ndani ya mioyo yetu kwa huyo Roho tuliyepewa. Bwana asifiwe. Hebu jirani yako, umepewa Roho wewe? Umepewa Roho. Kupewa Roho, mtu anaweza kusema dalili ya mimi kupewa Roho ni kunena kwa lugha. Lakini dalili mama ya kupewa Roho ni kumiminiwa. Kumiminiwa. Unajua kumiminiwa ni kitu ambacho hakina mwisho, kinamiminwa kama mito. Tumemiminiwa penzi pale tulipopewa Roho. Kwa tayari tumeondolewa kuliishi pendo la kibinadamu, tumeondolewa.
Pale Roho wa Mungu anapolimimina penzi kwa yeye kukaa ndani yetu. Huwezi kumpa Mungu kitu hajakupa. Muulize jirani yako, hivi wewe unaweza kumpa nini Mungu? Unaweza kumpa nini Mungu ambacho yeye hajakupa? Hebu ongea naye alafu mjadili muone kama kuna kitu anacho cha kumpa Mungu ambacho hajakipokea. Ni nini unacho? Unasema hiki nampa Mungu ambacho hajakupa. Hata hizo hela ulizonazo ni zako. Muulize jirani, wewe hizi hela ni zako. Muulize, hii nyumba ni yako. Huyu mume au huyu mke ni wako. Hao watoto ni wa kwako. Wewe si umepewa? Hivyo hivyo tunampenda Mungu kwa pendo alilotupa. Hatuna pendo letu lenyewe tumelizalisha ili tumpende. No, tunampenda kwa pendo ambalo amelimimina mwenyewe. Amelimimina mwenyewe kwa Roho wake. Hilo hilo ndio tunalitumia kumpenda yeye. Hatuna kitu cha kufanya kwa Mungu ambacho hakijatoka kwake. Hatuna. Kila unachomfanyia ni kile umekipokea, ni kile umekipokea. Kwa sisi ni watupu, ni watupu. Sisi wenyewe ni kazi yake. Hatujawahi kujifanya. Sisi wenyewe ni matokeo ya yeye. Ndio maana tumejitoa wote. Kuna mtu umejibakisha hapo? Umejitoa wote. Wote. Wewe ni wa kwake, umetoka wapi? Umetoka wapi? Ulipozaliwa kwa mbegu isiyoharibika ulikuwa wa kwake. Alipokuzaa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika pia ukawa wa kwake. Sasa mahusiano yamesili sasa. Umekuwa wa kwake kwa jumla wa kudumu mpaka amekuwekea Roho wake Mtakatifu iwe alama kwamba kila atakayekuona atajua wewe ni wa Bwana. Ndio ifike mahali mashetani yakwame kabisa. Kila kinachokuona kiseme huyu ni wa Bwana, kama alivyo Bwana. Nikimgusa huyu nimemgusa Bwana mwenyewe. Na hivyo ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Ili pendo ni matokeo ya sisi kujua alivyotupenda. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, pale anaongea kitu kigumu. Anaongea kitu kigumu. Anasema ni pendo la namna gani? Ni pendo la namna gani alilotupenda Baba? Ni pendo la namna gani? Huyu mwandishi wakati anaandika alitafakari vitu vingi. Kwanza ili pendo alilotupenda Baba ni tofauti la pendo la mama kwa mwana. Ijapokuwa pendo la mama kwa mwana ni pendo kuu. Ni pendo kuu. Haujaenda shule ya kumlea huyu mtoto, lakini nataka nikwambie usingizi unapaa. Huyo mtoto yuko tayari akuamshe saa 8 za usiku, akuamshe saa 9 za usiku, saa nyingine ukeshe, saa nyingine unalala umesimama. Oh God. Saa nyingine uko hapa tu na hujawahi kuona udhia useme kwamba leo nambwaga hapo shauri yake. Unapambana. Nyamaza we, na unakuwa mtoto. Penzi. Lakini hilo sio kuu, alijamchanganya. Mwandishi hajamchanganya. Anasema nimeona penzi la wachumba. Kuna penzi la wachumba. Eric unatoka huko leo, haleluya. La wachumba. Eric akipiga simu, anaongea anaongea kishi, message anaongea kishi. Oh, akafika mahali. Basi kata tulale. Ala kata wewe huku. Kata wewe. Kata. Hawa vijana Wanalala na mtambo sikioni. Watu wa teknolojia wanatuambia kila siku hiyo simu ni hatari, yaweza kulipuka, lakini ndani ya penzi wako tayari kulipukiwa. Wako tayari. Simu ishakuwa ya moto, iko sikioni. Mtu amesinzia, simu inaongea, anajibia kwenye ndoto, ndio, Mwambie jirani yako nimeokoka. Haya maisha siyajui mimi, sijawahi kupita huko. Bwana asifiwe. Anasema ni pendo la namna gani alilotupenda Baba hata leo tuitwe wana wake. Ni la namna gani? Sikiliza, sio sisi tuliompenda, ni yeye aliyetupenda kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:19.
Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
Sisi twapenda kwa sababu yeye alitupenda sisi kwanza. Na hiyo kwanza sio kwamba baada ya sisi kuwa wasafi alafu tukaja hapa kanisani, oh haleluya, haleluya. No. Hiyo kwanza tulikuwa wenye dhambi. Tukiwa wenye dhambi akaenda msalabani kulipa gharama ya maisha yetu. Kwa maana ipi? Pale ambapo sisi tungekaa ili tuuawe, yeye aliuawa kwa ajili yetu tukiwa bado wenye dhambi. Sio kwa sababu ni mzuri. Hapo anaongea asema ni rahisi mtu kufa kwa ajili ya mtu mzuri. Mtu anaweza akafa kwa ajili ya mtu mwema, lakini mtu kufa kwa ajili ya mtu mbaya, mtu muovu, hilo ni pendo la namna gani? Tutasoma hapo Warumi 5 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Amina. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, alionyesha ametupenda. Sasa hilo pendo ndio linatuzingua. Bwana, kiwango ulichopendwa hauna budi kujitoa kimasomaso na wewe kupenda kwa kiwango ulichopendwa. Leo tuko hapa, nani akuzuie kumpenda? Nani akuzuie? God. Nani akunyime kumpenda? Nani akuzuie kumwinulia mikono? Nani akuzuie kumchezea? Nani akuzuie wewe kuingia kwenye maombi? Nani akuzuie wewe kumtolea? Nani akuzuie kama alikupenda kiwango kile? Kwa sababu watu wa Mungu hapa wote, sisi hapa, kama sio pendo lake tulikuwa maiti. Ndio, kama sio pendo lake sisi wote hapa tulikuwa tunahesabiwa ni maiti. Maiti. Tusome, maana naona ameniangalia kwa nani? Kwa itilafu sana. Efeso sura ya 2. Tutasoma hapo mstari wa kwanza mpaka nakwambia basi, mpaka mstari wa 5. Efeso sura ya 2.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na Kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasara kwa hao kama hao wengine. Mstari wa 4. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu alitupenda, hata wakati tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, yaani wewe kama sio pendo la Kristo nilikuwa nimekaa hapa na maiti. Tulikuwa wafu. Sasa mtu akiwa mfu si ni maiti? Tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Aliyetutoa kwenye hukumu ya dhambi alikuwa ni yeye alienda msalabani. Ndani ya pendo lake akatuhamisha kutoka mautini akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Leo mapepo hayatuwezi. Oh Jehova, hofu haituwezi, maneno ya wanadamu hatuwezi, kwa sababu tumeketishwa pamoja na yeye ndani ya pendo lake. Tunakaa kwenye uwepo wa pendo lake. Ukishajua alipokutoa unampenda. Ndio maana ni makosa makubwa kutokuokoka. Ni makosa makubwa. Unadhulumu haki yako ya kuishi katika uzima. Watu wa Mungu, kupumua sio kuishi. Ikiwa unapumua na ni mwenye dhambi, bado hujaishi. Kuishi kunaanza pale unapopokea uzima kwa Roho Mtakatifu. Mungu anaanza kuiona namna yake, anaanza kuiona roho yake ndani yako, anaanza kuiona roho yake ndani yako. Ah, haleluya. Na ana kitu anafanya cha ajabu sana. Unapookolewa haukarabatiwi. Mungu hajaribu kupiga rangi. Hakupigi rangi. My God. Anachofanya, ukiokolewa roho yako inazaliwa mara ya pili. Huo ndio muujiza mkubwa kupita miujiza yote. Anapoizaa roho yako mara ya pili, akuachi patupu. Yeye mwenyewe kwa Roho yake Mtakatifu anakuja kukaa ndani yako. My God. Unaanza kuitwa kiumbe kipya, kiumbe cha ajabu, kiumbe ambacho hakikadiriki. Kwenye maji unapita, kwenye bonde unapita, kwenye milima unapita, hauogopi chochote. Aliye ndani yako anakuwa ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Maisha yanakuwa yameanza. Unaweza ukasema una dini yako. Mungu haijui dini yako. Alimleta Yesu wakati kuna dini. Dini yako sio njema kama dini ya Mafarisayo na Masadukayo. Anataka akuokoe, akuingize ndani ya pendo lake ili uweze kuishi. Mashetani anapokuona anakuogopa. Wewe ukilala unateswa, ukiamka unateswa, biashara zako zinachukuliwa, unafanya utumwa, mara unapewa ugonjwa, mara unavurugwa, mara hiyo imeisha, imeisha. Alienda msalabani ili aniingize katika pendo. Bwana asifiwe. Kwa tunapojua alivyotupenda ndivyo tunakaa katika kumpenda. Penzi ulipwa kwa penzi. Namba 4. I don't know ni 4 au 5. Pendo lake linavyoingia ya mwisho nifungishe ndoa. Pendo lake linavyoingia ni kwa Kulitii neno lake. Sasa tujiulize, neno lake ni nini? Nini maana ya neno lake? Usipojua nini maana ya neno, huwezi kuliishi. Huwezi kuliishi. Kuna maneno ya wanadamu. Lakini sizungumzie maneno ya wanadamu, nazungumzia neno la Bwana. Yeye anasema kwenye Zaburi 138 kwamba amelikuza neno lake kuliko jina lake lote. Nataka uone mtumishi wa Mungu Daudi anatembea kulithaminisha neno kuliko chochote cha thamani. Anasema nimelichukua neno lako kama mali mengi. Neno lako la thamani kuliko rubi, kuliko almasi, kuliko dhahabu, kuliko kitu chochote cha thamani. Ndio maana Daudi alikuwa mtu mkuu kwenye ufalme. Bible inasema umemwona Daudi? Umemwona Daudi? Mtu aupendezaye moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Ina maana kuna namna alichukua neno. Huwezi kulinganisha neno na maneno. Ukumbuke maneno ya wanadamu hayawezi kuwa taa ya miguu yako. Maneno ya wanadamu ni giza, ni giza la miguu yako. Maneno ya wanadamu hayana direction ya maisha yako. Neno la Bwana ndio taa ya miguu yako na ndio njia ya maisha yako. Umelikosa neno, umekosa destiny. Anasema pasipo neno hakikufanyika chochote, chochote kilichofanyika. Na ndani ya neno ndimo kulimokuwamo uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Anasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili, tena la choma hata kugawanya nafsi na roho, mafuta na viungo vilivyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Hakuna kitu mbele yake kinachoweza kujificha machoni pa neno, yeye aliye na mambo yetu. Neno sio neno kama unavyoona neno. Neno ni Mungu. Neno ni Mungu. Unapoona neno limekujilia, ni uungu unakujilia. Ukiona unajifunza neno, unajifunza uungu. Neno sio kitu cha kusema baadaye, kesho. No. Vingine visubiri neno lipate mahali pake. Pigie Bwana kelele na shangwe. Anazungumza mtu yeyote anayesema ananipenda na ayashike maneno yangu. Kwa kupenda ni kuishi neno, ni kuishi neno. Bwana asifiwe. Pendo ni kuishi neno, ni kuishi neno, ni kuishi neno. Unapobabadua Biblia yako vizuri, ndipo utapokuja kugundua kwamba neno ndio pendo. Neno ndio pendo. Sina muda wa kusoma, nakupa mistari, soma mwenyewe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8 mpaka mstari wa 16. Soma mwenyewe. Kwa wale wanaopenda kusoma, kuna watu Biblia zao mpaka matukio. Biblia yangu iko wapi? Niliweka hapa. Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Siku moja mgeni alienda kutembea kwenye nyumba fulani. Alikuwa ni padri. Akaenda kutembea kwenye nyumba fulani. Wale watu wakamwambia mambo yao, wakamwamini. Lakini padri alivyoondoka, cheki ya mamilioni ya dola iliyokuwa mezani ilitoweka. Wakahama wakaenda mahali pengine. Sema hatuwezi kuchungwa na padri mkora.
Padri hawaoni tu, hawaoni. Siku moja akawapigia simu, wako very down, hawataki kuongea na mwizi. Siku moja wakakutana naye, wakati wanaongea ikabidi wamwambie, akasema ile cheki niliona itamwagiwa na mchuzi, niliweka kwenye Biblia pale, niliweka ndani ya Biblia. Cheki ya mamilioni alitoa mezani, Biblia ilikuwa pale jirani, akaweka ndani. Wale watu tangu siku hawajawahi kusoma Biblia. Wanamnyoshia vidole tu padri, padri wanamnyoshia tu vidole. Haya maneno ndio pendo. Utakiwe kwenda Nigeria ili uje na pendo hapa Dar es Salaam. Unatakiwa ujikunje ndani ya haya maneno. Kadri yanavyoingia ndani yako ukaanza kuyaishi, ndio unaliishi pendo. Hilo pendo, unampenda baba, unampenda jirani, unampenda ndugu na unajipenda. Ndani ya hilo pendo ndio kuna ndoa nzuri. Ndoa nzuri imefichwa ndani ya maneno ambayo ndio pendo. Nakwambia huyu mwanamke wako kila siku atakuwa mpya. Pendo lako kwake halitachakaa, halitachuja. Hili ndilo pendo ambalo alikuwa nalo Ibrahim. Kuna kitu Ibrahim kilizaliwa ndani yake kinaitwa kumtolea Mungu zaka. Unapopenda kuna vitu vinaanza kuzaliwa ndani. Oh God. Ibrahim kikazaliwa kitu cha kumuonyesha Mungu anavyompenda. Anasema huyu baba nikienda kazini yupo, ananilinda na mabaya yote, ananipa akili namna ya kufanya mambo, yanaongezeka, mambo yanazidi, na kuwa na mautiisho, na kuwa na nguvu, na kuwa na ujasiri. Yote haya yanayozaliwa ni kwa sababu ya uweza wake kwenye maisha yangu. Nitampa sehemu ya 10 ya vyote ninavyovivuna. Ilizaliwa ndani ya Ibrahim aliye baba wa imani. Ukisikia mtu baba wa imani, ni baba wa kulisha. Mtu aliyemtegemea Mungu kwa 100% aliyeishi maisha ya uchaji. Sio kuja kanisani unalenga tu nitapata leo, nitapata, nitapata. Unatakiwa umpate Mungu kwa viwango vingine. Vyote unavyohitaji na zaidi ya unavyohitaji. Kuna vitu unavihitaji uvijui, yeye anavijua. Wewe unapoona kwamba unahitaji hiki, kumbe hicho, oh God. Umewahi kumuona mtoto anamwambia baba yake, niletee pipi, niletee pipi. Baba hawazi pipi. Anawaza huyu mtoto asome shule ya international, academic international, asome sijui wapi, awe nani. Anawaza alale vipi, anawaza amfungulie akaunti, anawaza, yeye anaomba tu pipi. Mungu anamwambia Ibrahim, toka hapa katika nchi ya wazazi wako uliozaliwa, uliokuwa, nenda hata katika nchi nitakayokuonyesha. Ibrahim anatoka aende na ajui aendako. Lakini Mungu akasema ni pendo. Anajua Baba Mungu hatampeleka jangwani. Baba Mungu hatamwacha katika ukiwa, hatamtelekeza. Anajua ni Alpha Omega, anajua anamwazia aliyo mema, anajua anampenda, anamjua, anamjua God. Mungu anamtokea tena, anamwambia Ibrahim, mtoe mwanao, mwanao mpendaye Isaka. Nenda kamtoe kuwa dhabihu ya kuteketeza juu ya mlima Moria. Ibrahim anaamka asubuhi bila kumwambia mke wake, anatoka anaenda. Kipenda unakubali kuingia gharama. Uko tayari kuchekwa, uko tayari kupoteza, uko tayari kutokueleweka. Mtu akipenda amependa. Mimi nakumbuka kuna dada alimpenda mwanaume, baba yake alikuwa ameweka nyumba yake, ameweka fensi ya chupa. Chupa zimechongwa kitaalamu, zimeinuka ili zimeinuka, zimeinuka. Yule dada kwa sababu ya penzi, penzi halina mpaka. Penzi ukiona una mpaka hujapenda. Akachukua blanketi Akaweka juu pale. Nakwambia akawa komando, akaruka. Huku hajui kama nitavunjika, nitakatwa, potelea mbali, mimi nimependa. Wewe umependa, unasema mume wangu ananikataza kuja kanisani. Hujapenda. Hujapenda. Nakwambia ukipenda katika atmosphere hiyo hiyo unajua cha kufanya. Unajua cha kufanya. Lakini kiu ya penzi lako lazima itimilike. Akamtoa Isaka, akamtoa. Ukimpenda Mungu hakuna kitu huwezi kumpa. Joshua Selman anasema kama kuna kitu siwezi kumpa Mungu, hicho kitu nisipewe. Ukimpenda Mungu huwezi kumzuilia chochote. Haleluya. Nakumbuka siku moja kuna benki inaitwa KCB ikatoa mikopo kwa kila mfanyakazi katika hiyo shirika. Mimi nikiwa bado nafanya kazi hapo, nikakopeshwa mishahara ya miaka miwili. Ilikuwa ni hela nyingi. Watu wakanunua mataksi, wakafungua biashara, wakanunua viwanja, wengine wakajenga. Mimi mkopo wa miaka miwili nikaupeleka kanisani. Naanza kukatwa, nakatwa, nakatwa. Wenzangu wakati wanakatwa kuna marejesho kwa yanaingia. Mimi hapa nakatwa, mbingu ndio inaitika. Hamjapenda. Hamtaki hiyo, hamtaki mbingu itike. Mnataka marejesho, vikokotoa. Haleluya. Sikia. Nilistaafu mimi kwa hiari yangu. Mimi sikufukuzwa kazi. Kwa hiari yangu nikasema mimi kuanzia leo sitaki kazi. Nikasema leo najisajili kutoka kazini. Lakini wakati huo kulikuwa na fidia, unalipwa. Unalipwa mafao yako yote. Mungu akaniambia, Lili, nataka unitumikie. Nililipwa mamilioni, mamilioni. Nachokumbuka nilinunua friji ya 500,000. Nikanunua sketi mbili. Nikampa mama yangu na baba yangu hela kiasi kidogo. Alafu hela yote nikaimtolea Mungu yote. Mamilioni. Kumpenda Mungu ni kuliishi neno lake. Siku nilikuta kulikuwa na mkutano hapo. Mzee amemwalika mtu kutoka Mombasa, mkutano hauna hela. Nimekuja na mshahara wangu, najua leo tunaenda kula na watoto wangu. Nikakuta pale wanahangaika, kesho mkutano haupo. Ile hela yote nikaingiza kwenye mkutano pale. Afu Roho mwenyewe atajua tutaishije. Wamama waliwahi kununulia gari. Kagari kazuri kalikuwa kanaitwaje? Aina gani ile gari? Hyundai. Kagari kadogo sport sport ka ladies. Roho Mungu akaniambia hiyo gari sio yako, itoe. Itoe ifanye kazi yangu. Nikatoa huku sina gari nyingine. Rehema za mume wangu akaniambia utakuwa unaendesha endesha hiyo hapo. Nilipoendelea kuendesha hiyo ikawa ya kwangu. Roho Mungu akaniambia na hiyo toa. Mnaniangalia vile, mimi Lilian Ndegi naitwa. Zaka tu, zaka. Kumpa Mungu, muonyesha Mungu nakupenda. Umekuwa mtenda kazi pamoja na mimi bila kusumbua. Kule duniani watu wanaipenda dunia. Angalia ulimwengu wa mpira ulivyouvisha. Ulimwengu wa mpira unang'aa. Ona viwanja vya mpira vilivyo.
Ona hizo jezi kila siku, ona hivyo viatu wanavyovaa, vitu vya ajabu. Lakini kuna watu wanainvest kule. Mungu anataka watu watakao invest kwenye ufalme, wanaompenda. Kupenda watu wa Mungu sio maneno, sio maneno, ni kitendo. Moyo unaelemea kwa mtu anayefanya vitendo, sio maneno. Hata wezi wanamwambiaga mama, baba nakupenda. Wezi kule majabu wanakupenda, lazima uende maili. Haleluya. Ukumbuke unampenda kwa vitu unavyompa ambavyo pia amekupa, navyo hivyo amekupa bado. Ayagataya bazee. Hey. Wekeza kwenye ufalme ambako nondo na kutu hawezi kula. Watu wamewekeza huko. Tetemeko moja tu linaharibu kila kitu. Mvua moja tu ya siku moja iliichakaza Dubai. Kwanza ufalme, kwanza ufalme. Upende, wewe ni mwana wa ufalme, sio mwana wa dunia. Upende ufalme, upende ufalme na mali zako.